Mada ya neno nilionao ni kwamba no one can protect you from yourself. Kale mami chi asinye netinye kamuget koribin eng ng'oyonding'ung neitinye eng inye. Ngumaokas. Kale hakuna mtu awezaye kukulinda wewe binafsi kutokana na uadui wako kwako mwenyewe. Kutomokas. Kale ngot komi chi nebunyo nesire bunik tugul cheitinye en ng'wony nememuche chi kosorun eng inye ko ma setani, melen Chesawil, ama biikab kokwet, ama kandoik chekamong. Ng'oyondit neo nemite eng sobondang'ung ko komemuch iripkei inyendet eng inye. In other words, you can be the enemy number one for your life. When I was growing up, my late mother told me, kole Kipkemboi we, machamin chi kou yeichamegei, amakurenen chi kiy yemetinye kiy ne neng'ung nekimwoitoenen. Metebi iseng'eny en emoni ilen alen imi diary nebo chi. Chi tugul koborye kimikikinyi akoi kotorchi ole kotorchi. Ara iwe, you are the priority number one in your life. Kakokaswo biikab Ziwa. Ngu kimakemwowok aeng ko kaokuye. Maneno ambayo tulisomewa katika Biblia ni mawili, ya kwamba msiamini kila roho, msiamini kila roho. Kila ndugu sio ndugu, na kila manabii sio nabii, na kila maombi sio maombi. Maana kumetokea walimu wa uongo ulimwenguni. Nanena hivi leo kwa sababu kuna masikitiko mengi katika taifa la Kenya kwa sababu ya viongozi ambayo wametokea katika sehemu za mwisho mwisho kwamba wanaongoza watu waende mbinguni na wamekuwa wauaji wa wafuasi wao. Ni masikitiko makubwa. Lakini nataka nitaje maneno machache leo hii ya kwamba nataka nitaje kwa Wakristo kitabu cha Mithali 4 mstari wa 23, Suleiman alisema, kupita mambo yote ilinde moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndiko chemchemi ya uzima wa maisha yako inatoka. Kitabu cha Philippians, kwa hivyo linda moyo, rib muguleldang'ung komachut metetek orit akoi ibet. Amu tuguk cheikose ak icham ko chotok chebendi muguleldo asikokwerin. Inye ko inye binafsi rib muguleldang'ung. Kale tupchenyu, rib ano? Rib muguleldang'ung. Mati ikuchkuch kiy tugul, mecham kiy age tugul nesirtoi eng orani. Kakiribin eng kanisetab Jehova kenyisiek chete chekikiribin, kikimaiya nemaking'olole, kesoun imete maiywek isob ieku chito. Kesoun kot kokororonitu lagok, kitunisieun eng kanisetab Jehova. Koit korot nesirtoi nebore wich, kolacha kimorur saet nekinye, kenyorun karon kele kilach ngor neu nebo Chesawil ak ilen ati kimanai ole kiawendi ole kibo tai, kikibanin. Yohana amesema kwamba mtu jaribuni kila roho ili mjue kama inatoka kwa Mungu. Maana manabii wa uongo wamefanya nini? Kabla hatujachanga na kujengea ninyi kanisa au tujenge pamoja, kumbuka neno moja.
Mami chi neribin kosir yeiribegei. Linda moyo wako. Ya pili, linda mawazo yako. Linda mawazo yako. Katika kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 8 kwenda mbele, Paulo alisema, neno nakulu ya kwamba ya mwisho, ndugu, mambo yote yaliyo mema na inayokubalika, weka moyo wako pale na mawazo yako, na amani ya Mungu ipitayo fahamu za mwanadamu itawalinda. Ndugu wa Kristo, nataka niwaambieni maneno machache na kisha nitaje mengine yasikike katika taifani. Paulo, Biblia inasema kwamba Yesu aliambia jamii ya waaminio na wafuasi, karibu senator, ya kwamba jilindeni na manabii wa uongo, watu ambao hata wakijua wengine wanasonga vizuri, wana maneno ya kuwavunja warudi nyuma. Swali iliyoko duniani na iliyo katika Kenya sasa, na nilisikia wenzangu katika bunge juzi ikizungumzia mambo yaliyotokea, wanatatanika namna ya kuweka. May I declare here in Ziwa today, huyu mtu anaitwa Paul Mackenzie hapiti ile tunaita the test of the scripture kuwa Mkristo. Kwa hivyo yeye si Mkristo na sio kiongozi wa kanisa. Kwa hivyo wakati tutakapozungumzia mambo yake kama taifa, we are not dealing with a Christian and a Christian leader. Because the Bible doesn't talk about what he's doing. Lakini Biblia inasema uamsho wowote unapotokea, every revival in the world and in the history of the church imeinuka pamoja na walimu wa uongo every time. In 1940s kuliinuka uamsho kubwa katika ulimwengu wa Ukristo, ikaleta wahubiri kama Billy Graham, ndugu ameenda mbinguni. Alileta wahubiri kama kina Oral Roberts, wameenda mbinguni. Imewaleta wahubiri kama Charles Finney, wameenda mbinguni. Pamoja na wao kukainuka walimu wa uongo, mmojawapo aliyekuwa mshirika wa kanisa la Assemblies of God katika 1940-46 aliitwa James Warren Jones. Katika mwaka wa 1955 kwenda juu akajiunga na Disciple Church. Baadaye akaunga kanisa lake linaitwa Temple Church. Katika mwaka wa 1978 tarehe 18 mwezi wa Novemba aliwaua Wakristo na wafuasi wake 900 kwa kuwapa sumu. Ilipochunguzwa ikapatikana alikuwa mwenda wazimu. He was a psychopath. At one point he said, I love Hitler. Let me tell you, kukatokea wengine na sina nafasi ya kutaja. Moja wapo ni ya Uganda, Kibwetere na rafiki yake. Not dealing with a Christian leader. Mbona hamusikii? Kale machitab Jehova no. Ngumaokas. Kale mang'o? Machitab Jehova no. Kotom ichut kanisosiek chekoboskei, itebegei ngomi Kristo kwen anan mi chito. Hiyo ndio neno la kwanza nilitaka kutaja katika mkutano huu. So whenever the law, whichever law that can be done, is not a law that deals with the church. I hate to hear that statement. Because the enemy of this country would like to set the country against believers. And it is going to set between civil rivalry between denominations and organizations. We are dealing with a murderer. We are dealing with a criminal.
And we dissociate the faith of Christianity with those acts. So I say, amwoe kwa boiyot nemosome oret nobune. Amu kaker ng'alekab Jehova eng kenyisiek, kaamde kenyisiek 50, kwaberber iman. Mukomakany biik alak kole mekany amwa kuni simanama ng'ok, ng'okistab ko ng'o nekabar lagok ak chepyosok. Ara kisome kele sindekirwoch en emet komakirwokyi kaniset, kirwokyi Rumin, chito nekibar biik. Komaokas notok. Kirwokyi ng'o? Neno la pili, na hapa ndio nitamalizia, ni kwamba Biblia inasema wao watajulikana. Watajulikana kwa matunda yao. Kinoe logoekwak. Amu matugul tugul, sio wote ambao wanasema Yesu Yesu ndio watakaoingia ufalme wa mbinguni. Wengi, ngojeni tu. Hata siku moja Yesu alituambia mfano kwamba watakuwa pamoja na ngano, inakuwa magugu, si ndio? Na magugu yakikuwa shambani ina sura mzuri sana na ina ngozi ambayo ni kama imepakwa mafuta. Hata wakati mwingine inasinda mimea yenyewe iliyopandwa. Wafanyikazi walisema, bwana mkubwa, si tung'oe yote? Alisema, acheni, acheni wakuwe magugu. Kuna wakati itaonekana, wakati itazaa matunda na mtayajua matunda yao. Maana ukiang'oa mapema itang'oa iliyo ya haki. Christians and believers, a man and a woman is known by his actions. Atajulikana kwa matendo yake. Kwa hivyo wale ambao wanatokea katika miongoni mwetu, hata makanisa ambayo tuko nao, sisi kama Wakristo, kama wewe binafsi, jilinde kabisa na usiingie kila maombi sio maombi, kila ushirika sio ushirika, na sio kila ndugu ni ndugu. Maana kumetokea walimu wa uongo ulimwenguni. Linalofuata ni kwamba wanaweza kuachwa, you can avoid them. Ai, mekany konomchingei chi ku korot. Kimetoi tugun chematinye line, amekany ile kotamuitoi akeronu, makikeronu chesawil. Kimwei mapema ak iwir oret ile sio, ak isoru sobondang'ung ak isoru kong'ung. Kwa hivyo inawezekana kujiondoa kutoka kwa hayo. Naomba ndugu zangu, tunapozungumzia katika maeneo mbalimbali na tunaposhughulikia hata katika county level, tulinde kwamba tutofautishe imani ya kweli na imani ya uongo. Na ninaomba watu wetu, asomok bikyok, asomok bikyok eng kaming'inetab kei. Kele kanyo chito konyo kolechi sas bikwok chekikisikyin, sas bikwok cheki, sas boiyot nekikoitunin, nekikosikisieun, kisich lagok kot kotinye biik en gaa. Akonyo kolechok chito ometen boisiekwok ak ing'et chepyosetab emoni isub chepkirong. Kiamin nee? Nyone Jeiso bandab aeng akomuti chechik. Jeiso ko oret, mami oret age. Chu alak ko betotet ak mong'ong'enotet. Igen siker kokesunenywa asinai ile kibo komwo weroe. Kale Bible, oker biik cheindoiwok ak oker kokesunenywa. Ndugu Aburi, Aburi, usiseme nimetaja, nimeweka kia ile ya ndani kabisa ili watu hawa wasikie kindani. Nimesema ile kwamba walimu wa uongo watajulikana kwa matunda yao. La mwisho, ndugu wa Kristo, tunahitaji, Petro alisema, ombeni na muwe macho. Maana tunapoelekea kurudi kwake Yesu, uvunjaji wa sheria itaongezeka na watu watapenda maovu kuliko mambo yaliyo mema. Tunahitaji tuombe. Hatujaona katika historia ya mahali tunakoishi hapa jamii ya Wakalenjin ya kwamba tunasikia mwanaume anawacha mke na kuoa mwanaume mwingine. Tom kekas cho. Watu wakitaka kumalizika, Wataanza kwenda mkono wa kupotea na kufuata mambo ambayo na inakuwa ngumu kwa Wakristo kuamini. Chekiyokisen eng nganasetab Eldoret oin kelen kiriko ak kelen oyep. Kisome en kainetab Jeiso kochorgei ng'etiet newole biikyok ak kowal lagokyok kolobotyi ole mi kimurtoiyotab Jeiso. Otoche choton onde saet amu bolu saet. Kioro mayaik cho kiko kolia ile mayai imeoza. Ukitaka kutambua ile mabaya unaingiza wapi? Kwa maji. Na ile ambayo itatoa pop juu. Amu ngot komokochi ingen isile nganasenyon yu ko kakoek kakimng'oriot oo. Kakobwa toek, kobwoni toek ak cheptoilelisiek chwak. Komoche sikomaluchak asiobeten emet. Ara onginde saet sikobolu cheyach kobwa barak asikiro en kainetab Jeiso kosor notok. Oba saet. Osoe ak keng'ololchi lagokyok ak keng'ololchi biikyok. You know, in 600 years ago, kulitokea unyanyapaa ya kuuza Mwafrika kwenda kwenye soko ya kuuza kwa slavery. Waafrika milioni 12 walisombwa kutoka Afrika. Milioni 1 mpaka milioni 2 walikufa katika bahari. Ile ilienda kujenga Europa na kujenga kwingineko ni kama 10 million. Baadaye tukapata independence kwa jasho kubwa. Pia tukapata anguko la viongozi, ikafanyiwa assassinations katika Afrika, tusipate nafasi ya kuendelea za jamii zetu. Baadaye tulipoendelea sasa, ikatokea kumbe kulikuwa kuna mpango ya kusima ukuaji wa watu wa Afrika. Mojawapo ya shabaha is to kill the population of Africa because it is estimated in the year 2050 African population will be more than 4 billion. Inamaanisha kwamba half the world will be Africa. Ako korom chichi tui. It is the only race that reproduces itself in every race. Ko kokorwo chumbek kole kilyochin situn komaboiwek tiong'chu mugulen ako koromen sumek. Kale ongeberber kelechin ngotungei murenik akotungei karusiek. Ara ing'ete murenoi namate murenet age suwe konamat korget murenet korget age suwe sikomong'unono biik. Makibeku. Makibeku ong'eto iman anan maiman. Komi tuyet nebo Africa oin kochomwech chumbek kole this is a plan to control amu kabek chumbek icheket en barak yun. Oripkei biikyok. Kosomok situn komole kimakomi maotyo emoni ak kemwoiwok ko ki kandoikwok. Ara en ng'alek chotok ng'ering ako chang. Kiteche kaniset ak kemoche ketekyin ibinda nenyone. Kimoche ketekyin olimbo tai. Mokotokong'alal kandoik kechotichu amu rani kotekana ang'alal asoman Bible komosikyin ang'alale chebo emet. Amu ngot kang'alale chebo emet ko adopten a position. Ko amu kekona amdai pastor komakaeku neutral ko ngwamda ngong'alalen my colleagues chekakobwa rani sikomwa kole mi emet. Lakini mworokense mayatai mi Jehova kobotech. Ongesochin president ak kesochi kandoik chemi emet ak ketebi kibagenge. Otebi Kalenjin oisugei kubai chelelach ak otigei kou teren. Mayatai. Umaokose. Angikomwoiwok atkinye ale kakimandaen yu asikechutunen ano yu. Makichutu kenu. Kenu nin mi tai. Mayatai mi Jehova kobotech amu mugei amat komuok chi. Kongoi mising.